Hii ni Dada za EATV. Asanteni sana kwa wote mnao tune in na mnatoa comments zenu mbalimbali kuhusiana na kipindi cha leo. Kipindi kinaletwa kwenu kwa hisani kubwa kabisa ya Coca-Cola na Soft Plus. Soft Plus ipo wapi? Yaani ukigeuka tu unakutana na Soft Plus kwa sababu hii ni pedi ya kijanja kabisa kwa wakina dada wote wa kijanja kabisa. Nilikuwa nawaambia juzi kwamba kina mama au kama una mtoto wako teenager au mtoto wako ambaye amevunja ungo sasa hivi anatakiwa atumie Soft Plus. Sawa? Mnunulie Soft Plus, utabaki na amani wakati mtoto anaenda shule. Yaani wewe hautakuwa unafikiria si huku jamani darasani sijui itakuwaje, sijui atachafuka, sijui atafanya nini. Hapana, hii hapa tena Soft Plus super kabisa, ile ambayo ataweza kuitumia vizuri, ambayo ataweza akiruka vyovyote anavyoruka. Si unajua watoto ni wadogo sasa hivi wanavunja ungo wadogo, hata kama anacheza rede, hata kama anaruka sarakasi huko, hii hapa itamprotect, itamlinda muda wote. Now, nenda supermarket, sehemu yote zinapatikana, sehemu zote Tanzania nzima. Nenda dukani, waambie nataka Soft Plus, utapata Soft Plus. Lakini kwa maelezo zaidi piga simu namba 0625 500 700, yani 500 700 au 0743 200 500.
Tuwakumbushe pia kuna na nomo hii hapa. Hiyo super hii hapa nomo yake.
Hii ni super.
Zipo mbili, kuna Roma na pamoja na Super.
Kwa hiyo nataka niwaambie kuhusu pia Coca-Cola, maana mida ndio ya kuandaa misosi.
Kweli.
Ndio muda huu umefika ndugu yangu.
Wakati unaandaa msosi wako kama kawaida. Sasa Jumatano ya leo msosi gani leo leo?
Leo.
Leo pilau mimi kwangu.
Hapo nitaka niseme hivyo pilau la kuku wewe.
Sasa wewe usinigeze. Au unataka nikualike tukitoka hapa?
Au muonekana?
Si tunaenda kwangu kula pilau?
Kitu kipo tayari.
Mswali gani unaalisha
Koka isikose.
Jumatano ni pilau
na baba unakula nini leo?
Mzee wa mabilinganya anaanza ehe.
Maana jana ulisema ugali na bamia na nyama.
Bamia nini nini.
Na nyama. So I was thinking labda leo nile mix ya ndizi na wali alafu na nyama. Yaani mixer wali ndizi, ndizi zile za kule,
Ndio.
Za
Za Bukoba.
sio za Bukoba, no,
Bukoba kule.
Malindi.
mshale zile
Mshale, ndizi mshale.
Mshale.
za kwetu kule, ndugu zangu kule Moshi kule.
Ndio. Alafu na uzuri wenyewe vyakula vyote za nazi.
Za nazi lakini.
Alafu uzuri wenyewe vyakula vyote vinaingiliana na Coca-Cola.
Vinaingiliana na Coca-Cola.
Yaani Coca-Cola bwana ya maajabu. Yaani haichagui. Coca-Cola kwenye ugali twende. Kwenye pilau twende.
Chips mayai twende.
Kwenye wali mweupe twende. Mama hizo chips mahindi mama yangu we.
Jamani leo mimi sisikii kula chips,
Basi.
Kwa mbili nyama choma.
niacheni.
Yes.
Kwa hiyo Coca-Cola ndio habari ya mjini.
Yes.
Pata Coca-Cola yako baridi kabisa uweze kupata kuonja msisimko na Coca-Cola huku una enjoy wakati unapiga ile Coca-Cola yako baridi ikiwa na kijasho kinatoka namna hii. Umpenda uzuri kama umezunguka Kariakoo, labda unajua tena kipindi cha sikukuu hii jua kali, umetembea mtaa Kongo unatafuta nguo, mara umeingia mtaa Amani, mara sikukuu unatafutia watoto nguo, mwisho wa siku na isiwe tabu, maana jua kali sana. Ingia basi kidogo kwenye kigrocery, agiza Coca-Cola yako baridi, ipige. Nguvu inarudi upya.
Onja msisimko.
Onja
Right.
Utazunguka maduka kama yote.
msisimko.
Leo tunaita Family Wednesday, right?
Yeah.
Duma. Upande upi wa familia yako unapatana nao? Upande wa baba au upande wa mama?
Mimi napatana sana upande wa mama na ya huko ndo nipolelewa.
Wa mama. Aha.
Yeah.
Kwa hiyo upande wa baba kabisa hamna.
Sio washikaji zangu sana.
Lakini mnafahamia.
Fahamiana karibu, lakini sio wote kwa sababu si nimelelewa sana upande wa mama. Yeah.
Baba aliondoka ni.
Baba alikuwa anatafuta maisha. Ila sasa yuko vizuri.
Lakini licha ya kulelewa sana upande wa mama, kuna unadhani ni vitu gani vingine vinavyopelekea mpaka mtoto kuwa unabezi upande mmoja? Pengine kama upande wa mama, licha ya kulelewa kwa mama, kuna sababu nyinginezo ambazo zinapelekea mtu kutobezi upande mwingine?
Wengi sana, unajua familia nyingi sana upande wa mama ni sehemu wanaosusiwa. Yaani ukiangalia watoto wengi wamesuswa hasa upande wa mama. Yaani watoto wengi waliosuswa hakuna upande wa kiume, ni wachache sana, lakini wengi wamesuswa sana, mama yake mpelekeni kwa bibi yake mzaa mama. Yaani hivyo inakuwa rahisi sana. Kwa sababu tatizo kubwa la Afrika hasa wa Tanzania tuna vimaneno maneno hasa madada zetu mawifi. Mbona hajafanana ndugu yetu? Hebu angalia vidole. Mtoto akiwa mtundu, hatuna mtoto kama katika familia yetu. Kwa ataanza kubaguliwa mapema. Lakini upande wa mama ametoka kwenye tumbo lake. Ni wa kwetu tu. Sijui umeelewa vizuri.
Baba kukimbia majukumu sio sababu.
Kwa hiyo
Wewe Duma umekimbia majukumu, mwisho siku mama akakasirika anakaa na mwanae. Wewe baba una mpango.
hilo lipo. Unajua tatizo hawa wanawake, nyinyi wanawake mlivyo wenyewe kwa wenyewe mnachukiana bila hata sababu ya msingi. Kwa sababu wifi ni mwanamke, lakini anamkandia mwanamke mwenzie Imradi yule pale apate tabu.
Mm.
Lakini vile vile wanakuwa hawana huruma na huyu mtoto akiwa mdogo. Sometimes mtoto ni mdogo kabisa, yani hata hajaanza nini ile, hata kuongea au hata kulia, yani ni mdogo kabisa, unajua mdogo. Atakaguliwa, kuna familia mtoto anakaguliwa, anavuliwa mpaka nguo.
Vidole vya nani?
Mm.
Waangalie, je, kuna alama ambazo zipo kwenye familia yao, kwenye ukoo?
Hasa alama zinaonekanaje ndo kaza kamezaliwa
Eh.
Wewe hawajui hilo.
jamani?
Watafuta mjomba hapana.
Utasikia pua hii.
Shangazi hapana.
Mimi mtoto wangu mmoja alikaguliwa.
Na wewe
Ipo hivyo.
Sitaki kumtaja jina.
alikaguliwa mwanne.
Mtoto wangu mmoja alikaguliwa.
Kuna familia zingine mpaka mtu anapandisha mashetani.
Mtoto mchanga kazaliwa leo, katoka hospitali ndio anarudi nyumbani siku ya pili yake. Unamkagua nini yeye mtoto mchanga?
Na wewe ukaruhusu mwanne, subiri.
Sasa hata kama kitaonekanaje siku ya pili?
Yaani hawajui hivyo.
Mwanne ukaruhusu mtoto wako akaguliwe.
Na kauli tena hapo, mtu kashikwa na bibi yake anamkagua.
Utafanya uwezo sasa utafanya lazima.
Mtoto anamkalisha kibili jicho linaenda ndi. Hata shingo haijakomaa yani ndi.
Na kwenye familia za Kiswahili kuna mtu special ambaye anakagua.
Mm.
Mtoto akizaliwa tu watoto hamwezi kwenda, tulieni kwanza niende komando.
Jamani, mimi Duma. Akakague. Hivi vidole sio hivi vidole vya babu, sio vya babu.
Mkaguzi Afu yule ndo atoa feedback sasa vipi? Sawa kweli.
Hamna kitu pale.
Sio kwetu.
Hatufanani hata kidogo.
Tumepigwa.
Yaani hata damu haijanituka yani.
Jamani, jamani, jamani.
Sio damu yangu.
Duma, subiri. Wewe unafanya nini kuhakikisha kwamba ili yani una break hizi ties, kwa sababu yani una break hizi norms kwamba kusiwe kwamba watoto wamebase sana upande wa mama, wako vizuri na upande wa mama kuliko upande wa baba. Tulikuwa tunaongea hapa kabla hatujaja hewani. Si, I'm not sure kama uko comfortable kuiongelea, lakini nataka uniambie wewe unafanya nini ku make sure kwamba mtoto wako wewe Duma hata base sana upande wa mama, kwamba hawajui hata upande wenu nyinyi hakujui wewe ndugu zako na nini, unafanya nini kuhakikisha hilo hali halitokei?
Akubwa zaidi ni yule ambaye umepata naye mtoto, mkikubaliana vizuri na mkawa wote strong, yote inawezekana. Kwa sababu mara nyingi misimamo inatokana na nyinyi wenyewe wawili.
Mm.
Mkubali kuyumbishwa, ujue mmeyumba. Lakini nyinyi mkiwa strong, ndio maana tunaona hata ndoa zingine kwa mkwe mamangu anakuwa mtaki mke wangu, lakini mimi nikiwa strong itaenda mpaka atamkubali. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ni nyinyi wenyewe wawili ndio mnayumbisha familia au mnafanya familia iwe strong. Yes.
Mkisharuhusu vizingatishi tena hapo, basi watoto anakuwa anatembea.
Yaani mkishakubali tu hivyo hamna. So mimi nakumbuka marehemu mamangu aliniambia, wewe utamuoa mwanamke ambaye wewe unamtaka. Ukiniletea ukiniambia huyu ni mwanamke ambaye unataka kumuoa, mimi sina kipingamizi, hata kija hapa chongo, kija hapa mlemavu, mtu yoyote ambaye wewe umeridhiana naye. Oa.
Duma, wewe una mtoto mmoja. Mtoto yuko wapi?
Mtoto yupo Mwanza.
Ndio maana nimemuuliza anafanya nini, kwa sababu mtoto yuko Mwanza kwa mama yake.
Are you comfortable? Yeah.
Ndio maana nikamuuliza Duma yeye anafanya nini ili
Sasa baba uko.
Ndio tuna
kufanyaje ku make sure kwamba yeye aliyomtokea yeye, umeona yeye yuko sana upande wa mama yake, kwa sababu baba alienda kutafuta maisha.
Yasimtokee mtoto.
Yeye aliyomtokea yeye yasimtokee mtoto wake.
Ndio.
Ni kweli kabisa. So problem ni kuwa mwenzangu ambaye tulipata naye mtoto alikubali kuyumbishwa na upande wake wa familia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukiwa kama mwanaume unakuwa una jinsi sometimes. Na ukiangalia kazi zetu hizi ukifanya unaongea sana unaweza ukachafuka kabisa na hiyo brand ndio kaishia hapo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwa sababu najiheshimu na mheshimu yeye na sitaki kumvuruga saikolojia ya mtoto wetu, si ndio? Mimi naamini marehemu mamangu aliniambia kama ingekuwa mbaya zaidi wewe ungesema mtoto sio wa kwangu, mimba sio ya kwangu, ndio kitu kibaya. Lakini kama ulilea mimba mpaka mtoto ajifungua, ulimpangia nyumba, ila familia yake kaja kumchukua na kumpeleka huko ambao umempeleka, huna tatizo lolote, mtoto wako atarudi tu. Damu
Damu
Damu yako
nzito.
ni nzito kabisa.
itarudi.
Yaani kitu kibaya zaidi kwa mvulana au mwanaume kukataa mimba na kukataa mtoto na kutokuhudumia. Kwa sababu mimi nilikuwa nahudumia lakini nikatishwa nisihudumie, nikaonekana labda mpunga na mtoto mdogo.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu wenzangu kidogo wana hali nzuri. Na kipindi kile sijakuwa Duma huyu toka 2013 bwana nafanya Siri ya Mtungi season 2.
Eh.
Kidogo kimpunga kilikuwa imeshekisheki yani.
Ah.
Cha kuungaunga. Unajua lazima useme kweli.
Sasa hivi kimesimama.
Sasa imeiva sasa hivi kidogo afadhali tumshukuru Mungu bwana.
Unga unga mwana.
Sasa Duma, mimi niulize kwa nini ulinyang'anywa mtoto wako?
A problem kubwa ilikuwa ni mambo ya kidini na taratibu hizo.
Mm.
Mwenzangu alikuwa amezama sana kwenye dini, zebu fulani na mimi zebu fulani.
Mm.
Kwa hiyo familia ilikuwa haihitaji zebu lao mwenzangu waruhusu mtu kufanya kazi yote entertainment ya kidunia. Yaani maana kuigiza, sana kuigiza, sio kuimba wataki.
Ya sanaa.
Mimi professional wangu ni dereva. Kwa ukweni wakataka nirudi kwenye dereva, nikamuendesha kiongozi mmoja wa dini.
Eh?
Kwa niache kuigiza, lakini kipindi hicho nilikuwa nishaingia mkataba wa kufanya Siri ya Mtungi season 2.
Eh.
Yaani maana yake nipo kuna tusu langu naenda kutusua afu narudishwa huko nyuma. Kwa hiyo nichague huko au huko.
Mm. Mm. Na hehe, sintanie.
Nikasukuti nikamwambia usinitanie. Kwa hiyo mwisho wa siku nimekuwa huyu, lakini mimi naamini huko alipo wanaona kile ambacho nakifanya.
Unahisi msimamo umekusaidia kiasi gani?
Umenisaidia sana, lakini si msimamo peke yake. Mimi mara nyingi chochote kinachotokea katika maisha yangu namshirikisha Mungu.
Nice.
Hebu niongoze kwenye njia sahihi. Sometimes una mbele giza ujue, lakini ukimshirikisha Mungu
Ndio. Ndio.
Mambo
Ah, hamnaga giza kwa
Ndio.
yanakuwa sawa.
Ndio.
Mungu.
Mwana tutarudi. Story ni nyingi, ni nzuri.
Yaani
Maana yake yani hata kwenda mapumziko kidogo tuna shake.
Mm.
Tunasema twende tusiende, twende tusiende, kwa sababu tuna story nyingi sana, lakini bado tuna mambo mengi sana ya kuongea na Duma kuhusiana na kazi yake anayofanya, kuhusiana na maisha yake yeye.
Mm.
Yaani leo utasikia mengi kwa Duma ambayo hujawahi kuyasikia hata siku moja leo hapa kwenye DADAZ. Baada ya mapumziko sasa mtukati itakuja. Tumeshamweka mtukati toka mwanzo, lakini tutarudi tena, tunaendelea kumweka mtukati.
tunaendelea na mtukati.